Vyama vinavyoshiriki kwenye uchaguzi wa rais na makamu wa rais ni vyama 15, na sisi ilikuwa wajibu wetu kuvijulisha vyote vilete mawakala wa kujumlisha kura, lakini mpaka sasa hivi orodha nilionayo hapa nasikia Ada Tadea hawajafika, wamechelewa, inawezekana labda wako sijui wapi, lakini wao wameconfirm kwamba watafika. Lakini tuna AAFP yupo, ADC yupo, CCM yupo, Chadema, Chauma, CUF, Demokrasia Makini, DP, NCCR Mageuzi, NRA, SAU, UPDP na UMD. Lakini ACT Wazalendo tulipeleka barua, lakini pia wananiambia walipiga simu kwa naibu katibu mkuu wao, kwa simu nasikia amedeclare kwamba hawana wakala. Wakala wa kujumlisha kura ni mwakilishi aliyeteuliwa na chama baada ya kupata ridhaa ya mgombea. Ameshapata ridhaa ya mgombea. Kwa hiyo walioko humu ndani mmeteuliwa na vyama vyenu baada ya kupata ridhaa ya mgombea. Hongereni sana. Kwa lengo la kushuhudia zoezi la ujumlishaji wa kura kwa uchaguzi wa rais. Kwa kesi yenu nyewe ni uchaguzi wa rais, lakini wapo kule chini kwa uchaguzi wa wabunge na madiwani. Lakini hawa mlioko humu ni kwa ajili ya uchaguzi wa rais na majumulisho yatafanyikia hapa Dar es Salaam. Wajibu wa wakala wa kujumlisha kura ni kushuhudia zoezi lenyewe hilo la kujumlisha kura za rais, ubunge na udiwani. Kwa kesi yenu ni urais, kulingana na aina ya uchaguzi husika. Kwa hiyo kesi yenu nyie mnashuhudia ujumlishaji wa kura za rais, lakini pia kulinda maslahi ya mgombea na wagombea kwa kuhakikisha sheria, kanuni na taratibu zinazingatiwa katika zoezi la kujumlisha kura. Kwa hiyo wakala unatakiwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni ambazo zipo kwa mujibu wa sheria zetu, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kanuni hizo za Sheria ya Taifa ya Uchaguzi zinatokana na Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia tunazingatia katiba ya nchi yetu. Lakini pia unao wajibu wa kusaini fomu ya matokeo ya uchaguzi. Kwa hiyo haya ndio majukumu mlionayo, ambapo uchaguzi ni kesho na baada hapo mtafanya hayo majukumu. Tutashirikiana kwa karibu, kwa kesi yenu tutakuwa karibu wote.